It's another day, it's another very beautiful day. Mtazamaji wa Poncian TV, naitwa Maria Alphonse na hii ni Poncian TV. Na kati ya habari ambazo nipo nazo ni pamoja na Tanzania yakanusha kuvunja haki za binadamu dhidi ya wakazi wa Loliondo. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International imelaani mamlaka nchini Tanzania kwa kundi la kuwaondoa kwa nguvu watu wa jamii ya Maasai kutoka katika eneo la Loliondo. Shirika hilo la kutetea haki za binadamu limesema Juni 2022 vikosi vya ulinzi na usalama vilitumia nguvu kupita kiasi kuwakamata watu kiholela na kuwafyatulia risasi katika eneo la Loliondo lililopo katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Hata hivyo, serikali ya Tanzania ilielezea BBC mwishoni mwa wiki hii kuwa hakuna haki zozote zilizokiukwa katika eneo hilo, na hata leo serikali ilipotafutwa ilisema msimamo wake ni ule ule hata dhidi ya ripoti ya Amnesty. Waziri wa Katiba na Sheria wa nchini Tanzania Damas Ndumbaro alisema kuna habari nyingi za upotoshaji kuhusu ardhi na wakazi wa Loliondo. Hakuna mtu atakayetolewa kwenye eneo hilo na serikali haina mpango wa kuwaondoa au hata kutumia nguvu yoyote dhidi ya wakazi wa Loliondo. Ni maneno ambayo aliweza kusema Mheshimiwa Ndumbaro. Lakini pia serikali yakana matumizi ya nguvu. Hebu tuone hii ipo vipi. Waziri wa Katiba na Sheria nchini Tanzania Damas Ndumbaro aliambia BBC kilichofanyika mwaka jana katika eneo la pori tengefu la Loliondo ni zoezi la uwekaji alama za ardhi na kwamba hakuna mtu aliyehamishwa. Waziri Ndumbaro alisema kuwa wakati wa zoezi hilo wananchi waliokuwa na silaha za jadi waliingia kuwavamia polisi ambao walikuwa na silaha za moto, lakini walizingatia weledi. Ndumbaro aliweza kusema maneno haya, naomba niweze kuyanukuu. Polisi wetu walifanya kazi kwa weledi sana katika zoezi la uwekezaji. Hata baada ya kuvamiwa na wananchi waliokuwa na mapanga hawakujibu kwa kupiga risasi kwa sababu waliheshimu haki za binadamu, na hata baada ya kufanya hivyo askari mmoja aliuawa. Lakini pia kuhusu ardhi ya Loliondo, hii imekaa vipi? Naomba tuweze kwenda sambamba pia tuweze kujua hii imekaa vipi. Kwa mujibu wa serikali, eneo la kilomita za mraba 4,000 Loliondo lilikuwa eneo kwa ajili ya uhifadhi na lilianzishwa na serikali ya ukoloni ya Ujerumani, baadaye likatambuliwa na serikali ya Uingereza na baada ya uhuru wa Tanzania ilikuwa katika hali ya uhifadhi. Ndumbaro amesema baada ya uhuru wananchi walivamia eneo kubwa na kupelekea kutoweza kutumika kwa ajili ya uhifadhi, na hivyo serikali ikaamua kilomita za mraba 2500 ambayo ni asilimia 67.5 ya eneo hilo lote la Loliondo walipewa wananchi, kisha kubaki na kilomita za mraba 1500 za eneo tengefu. Na sasa tuweze kuangalia mashauri yaliyofanywa. Septemba mwaka jana, Mahakama ya Afrika Mashariki EACJ ilitupilia mbali ombi la baadhi ya wanajamii wa Kimaasai katika kesi iliyohusisha mgogoro wa ardhi kati yao na serikali ya Tanzania. Wananchi hao walitaka mahakama hiyo ya kikanda kuizuia serikali ya Tanzania kuwaondoa kwa nguvu katika eneo hilo. Naam, niseme asante pia kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse. See you next time. Bye bye.